The Hijab Girls Podcast. Nguvu ya imani, nguvu ya maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to the new episode ya The Hijab Girls Podcast. Na leo tupo na dada Shani, alhamdulillah, my beautiful sister ambaye sijaonana naye miaka mingi, kama miaka 3 tupo hapa badana hatukutani, lakini leo tumekutana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Naam.
Dada Shani, assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Vipi hali yako?
Alhamdulillah, Ramadhani Mubarak.
Shukran, namshukuru Mwenyezi Mungu tumechaguliwa na ninamwomba Mwenyezi Mungu atukubalie funga zetu.
Alhamdulillah. Allahumma amin.
Yes.
Sasa mimi na swali moja tu leo kwako dada.
Mhm.
If you are about to choose, kama unataka unaambiwa uchague kati ya Aisha binti Abubakar, kipenzi cha Mtume, Khadija mke wa kwanza kabisa wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama uchague Hajar mke wa Nabii Ibrahim, ama Asia mke wa Firaun, utamchagua nani?
Mhm. Sallallahu alaihi wasallam. Kwanza ni swali ni kidogo, ni swali ambalo ni pana sana na lina ugumu kuchagua kwa sababu yes, na kikawaida mwanamke hajengwi na tabia moja nzuri na yes, kwa hiyo ningetamani ningekuwa na tabia za wote au ningekuwa na sifa kama za wote kama mwanamke, kwa sababu kwa dunia sasa hivi inahitaji mwanamke ambaye ana tabia nyingi sana nzuri.
They are all the best, you see. Okay. Wote.
Lakini kwa kuchagua ni na kulingana na mtu ambaye nahisi kabisa naweza kuendana naye. Kuendana naye kweli?
Yaani ukijiangalia ndani yako unahisi kabisa mimi naendana kama na
Nikijiangalia nahisi kabisa na kama ningekuwa enzi hizo huko ningekuwa labda
kipindi hicho ningekuwa
mimi nafikiri ningekuwa kama Aisha.
Oh, mashallah.
Yeah.
Kwa sababu gani?
Tunajua nafasi za wote kwenye Uislamu. Bi Khadija alikuwa ni mwanamke wa kwanza to accept yes.
Islam, yes. Kipindi ambacho watu wote hawamwamini Mtume, lakini yeye alikuwa anamwamini.
Yeah, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye alifacilitate zile harakati zote za Uislamu. Tunamwona Asia alikuwa ni mwanamke mwenye uvumilivu kipindi ambacho alikuwa ni mke wa Firaun, mtu ambaye alikuwa ni dhalim, alimlea Nabii Musa ambaye alikuwa prophet, si ndio?
Yes.
Na alipewa malipo makubwa sana na Mwenyezi Mungu kwa sababu yes, kabisa.
Even in a toxic environment akachagua dini, akachagua, yani alikuwa na palace, alikuwa na castle kubwa duniani, but she just wanted a jannah, mashallah.
Yeah. Yes, na Mwenyezi Mungu alimjalia. Na sote tunatamani yani kupata malipo kama ya Asia. Na tunaona mke wa Nabii Ibrahim na yeye pia alikuwa ni mwanamke mvumilivu, alikuwa na subra pia na aliacha alama kubwa sana kwenye Uislamu. Lakini mimi nimechagua Aisha kwa sababu ni binti ambaye napenda kujifunza.
Mashallah.
Lakini yes, napenda kujifunza na sichoki kujifunza na tunajua kwamba elimu ni pana sana, especially elimu ya dini. Uislamu ni mpana sana, una mambo mengi ambayo kila siku unaona kuna mascholars wengi, lakini bado wanasoma.
Yeah.
Kwa sababu gani? Kwa sababu elimu ya dini ni pana sana. Na sisi tunajua kabisa kwamba Uislamu haujaacha kitu.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi nimechagua role ya Aisha kwa sababu ni mwanamke ambaye alikuwa anajifunza, alikuwa na skills pia. Kwa hiyo alikuwa anamsaidia sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo yes,
The best Muslim scholars. Amenarrate more than hadithi 2000.
absolutely. Kwa hiyo
Na wewe kweli unafanana naye mashallah, kwa sababu you're always studying, mkoba wako kila siku una vitabu vya kusoma.
yes, na kitu kingine, yeah, na kitu kingine ambacho najiona kwa Aisha, na kama ningekuwa kipindi hicho huko, labda Mwenyezi Mungu angenijalia nikawa kwenye zama za Mtume, huenda mi ningekuwa Aisha mke wa Mtume.
Ah, mashallah. Allahumma barik, Allahumma barik.
Na kama nisingekuwa Aisha, huenda ningekuwa mke wa Mtume.
Mwingine. Allahumma barik.
Kwa sababu na nimependa uhusika wa Aisha kwa sababu Aisha alikuwa ni kwanza ni kipenzi cha Mtume. Mtume alikuwa na wake wengi, si ndio?
Na wewe unataka mtu akupende.
Yes, na mimi alikuwa na wake wengi Mtume, lakini kipenzi chake kabisa alikuwa ni Aisha.
Yeah. Kabisa.
Kwa hiyo nimechagua hiyo pia kwa sababu Sasa hivi tuko kwenye dunia ambayo wanaume swala la kuwa na mke zaidi ya mmoja limekuwa ni swala la kawaida sana.
Okay. Yeah, sunna muhimu kabisa.
Yes. Kwa hiyo katika wake wa mwanaume yoyote yule, ningetamani kuwa kile kipenzi chake, kama ikiwa ningepata mume ambaye ana mke zaidi ya mmoja, kwa sababu hatuwezi kukataa, si ndio?
Kipenzi chake yule namba moja ya moja.
Ni sheria.
Yeah.
Kwa hivyo is it sheria?
Yeah, kwa sababu Mwenyezi Mungu alisema kwamba oeni katika wanawake wawili, watatu, wanne, endapo mkihofia uadilifu.
Ni sheria. Yes, yeah. Na neno la Mwenyezi Mungu ni sheria.
Neno la Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni sheria.
Yeah. Kwa hiyo mimi ningechagua kuwa Asia na najiona kabisa kwenye haya maisha ya kidunia ya kawaida, najiona nafata, siwezi kumfikia Aisha wala natumaini kwamba wapo wanawake ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi na lakini hatuwezi bado hatujafikia daraja lile la kuwafikia wake wa Mtume au maswahaba au watu ambao walikuwa kipindi cha Mtume, lakini kwa sababu ni binti najifunza na nasoma dini na naipenda dini yangu alhamdulillah, ndio.
The best. I mean kwenye Aisha. Wa mitume. Na unapenda kujifunza kwenye hilo, mashallah, unapenda kujifunza.
Yes, alhamdulillah.
Na upo kama Aisha kweli, kwa sababu Shani bwana, kitu msichokijua, akijifunza kitu hakaagi nacho. Watu ambao mnamfuatilia kwenye mitandao yake ya kijamii, akijifunza kitu chochote kinachohusiana na dini, yeye lazima akakifundishe kwa watu wengine. The same as Aisha alikuwa na elimu, intelligent woman, lakini pia alikuwa hakai nazo, alikuwa anafundisha.
Yeah,
Na ndio maana tunaposema amenarrate hadithi nyingi ni kwa sababu alikuwa akijifunza kwa Mtume, ni anaenda kufundisha watu wengine.
sana. Yeah, na hiyo ni mojawapo ya ni sadakatul jaria, ni sadaka endelevu.
Yeah.
Huwezi kujua unavoshare nani atajifunza. Mimi naamini kuna watu wengi sana wanajifunza, wengine wanakuwa inspired, wengine wanaona vitu ni rahisi kupitia wewe, kwa sababu sasa hivi tuko kwenye dunia ambayo teknolojia imekuwa pana sana, ndio.
Yeah. Imeexpand na tunatumia sana muda mwingi
Yes, na tunatumia sana muda mwingi through social media.
social medias.
Kwa hiyo ndo nahisi kwamba social media ni sehemu pekee ambayo unaweza ukadeliver message ambayo inaweza ikawa, especially message kama hizi za tumemiss sana hivyo vitu kwenye social media.
Yeah.
Kuna watu wanatengeneza maudhui mbalimbali ya kidunia na maudhui ya dini yamekuwa ni machache sana.
Yes. Machache.
Kwa hiyo unapopata muda wa kushare, kwa sababu sasa hivi dunia iko kiganjani, hujui unashare na watu wangapi, hujui elimu yako hiyo elimu unayoshare itawafikia watu wangapi.
Itamsaidia nani?
Kwa hiyo ni muhimu sana ukipata elimu, ukiwa na kitu chochote kile ambacho unahisi kitamfaidisha mwingine, kushare na watu.
Mashallah.
Lakini pia kama unavyosema kusoma, wasichana au watu vijana, niseme kwa ujumla, wanawake kwa wanaume, ni wachache sana kwenye hizi madrasa zetu na misikiti yetu.
Na kusoma tu jamani, mimi mwenyewe ni mvivu sana kusoma.
Yes, yeah.
Sio tu kwenye madrasa. Vijana sisi wengi wetu hatupendi kusoma.
Ni kweli hatupendi kusoma. Unfortunately imekuwa ni yani watu wamekuwa wanatanguliza, wanatamani sana kusikia kuliko kusoma.
Kusoma, yani kutafuta ukweli na fact.
Na yes, na misikiti yetu imepoteza vijana wengi sana. Yani mimi nashauri ni muhimu sana vijana kujitoa, kutafuta hizi madrasa, utakutana na wasichana wenzako, kuna wasichana ambao wana elimu zao, na sisi tunashukuru tuko chini ya madrasa.
Mashallah. Masjid Efa, mashallah.
Yes, Masjid Efa pale na ni tunapata darasa nzuri sana kutoka kwa uongozi wa chini ya Muslim University, ya chuo cha Muslim University.
Yes.
Kwa hiyo tunaona jamii ya Kiislamu inavyoendelea. Walimu wetu si tena wale mashehe ambao wamesoma tu dini. Ukienda darsa hupati elimu ya dini peke yake. Unapata elimu pana sana pia ya maisha, kwa sababu unakutana na lectures, watu professors. Kama Jumamosi iliyopita tulikuwa na Profesa Janabi. So you can imagine.
Mashallah. Mashallah, Allahumma barik.
Jumamosi iliyopita, yeah, tulikuwa na Profesa Janabi. So unaona kwamba elimu ya dini ikiunganika na elimu ya dunia ni kitu gani ambacho tunaenda kukizalisha.
So Islam is going beyond
Kwa hiyo yeah, kwa hiyo ndio maana mimi napenda kusoma na ninawashawishi sana watu wengi wasome, na sio tu kusoma elimu ya dini, lakini pia elimu ya dunia, kwa sababu inakupa skills on how to balance dunia yako na akhira.
na akhira. Mashallah. So Aisha, ingekuwa mimi ungeniuliza swali ambalo nimekuuliza, mimi ningemchagua Hajra. Hajra Is my bestie kwa sababu Hajra kwanza ni mwanamke ambaye tuseme kama alikuwa abandoned, aliachwa pale kwenye jangwa, aliachwa na mtoto.
Kwani? Yeah. Yeah.
So ametufundisha sisi kwamba being a woman, kuwa mwanamke wa Kiislamu sio tu kuwa mwanamke wa Kiislamu, lakini utakuwa uwe mwanamke jasiri ambaye unaweza ukapambana, kwa sababu kwa mfano umeachwa na mtoto, utafanyaje?
Ndio. Kweli.
Utamtupa mtoto?
Hapana.
Hauwezi kumtupa mtoto. Lakini Hajra yeye ametuonyesha kwamba alikuwa jasiri, alitengwa, alitelekezwa pale kwenye jangwa, lakini hakukaa akasubiri muujiza wa Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu sasa nifanyie miujiza. Hakuna miujiza ya namna hiyo. Shirane alienda huko, alienda Safa Marwa, Safa Marwa mpaka Mwenyezi Mungu akaleta maji ya Zamzam.
Yeah.
So mimi ya mpaka leo is a miracle water.
Ambao tunatumia mpaka leo.
So kwangu mimi nafikiri Hajra ananifundisha strength sana sana sana, kwa to the point of like yeye alikuwa na tawakuli ya hali ya juu. So mimi I'm not that kwenye hiyo level yake, lakini I'm trying to be.
And do you think wanawake kama wakina Hajra wako mpaka leo?
Wapo ndo sisi, si ndo mimi hapa. We are not exactly like Hajra.
Lakini sio kwa kiwango kile, ila lakini mimi nakupongeza sana mdogo wangu kwa sababu naona jitihada zako kusema ukweli, na unafanya vizuri, na niseme tu kwamba hujamchagua Hajar kwa makosa.
Sio kwa kiwango chake. Alhamdulillah. Yes.
Ni mwanamke ambaye nikiangalia uhusika wake unaendana kabisa na uhusika wako. Ni msichana mdogo, naona jitihada zako unafanya.
Alhamdulillah. You can just say kwa sababu yani Hajra kukaa, angekaa like kwa mfano asingekimbia, maybe Mwenyezi Mungu asingeleta yale maji, angekufa labda na mtoto wake na kiu.
Yeah. Kabisa. Yeah. Na
Lakini alisema, yani nahisi alikuwa na tawakul ya hali juu kwamba mimi nimetawakal kwa Allah, kama sisi ambavyo tunasema hasbunallah wa ni'mal wakil.
wa ni'mal wakil.
Kwa hiyo kwamba namwachia Mwenyezi Mungu kila kitu and he's going to make it.
Okay.
Kwa mimi kwenye gumu, kwenye yani in case of uncertainties, kuna vitu vinatokea kwenye maisha ya kawaida, but there is no way to give up.
Yes.
Unapambana, unaangalia
Na yes, na ni kweli na hicho kisa chake kinatufundisha sana kwa sababu Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba nitachange situation yako ikiwa wewe utaamua.
unataka kuchange situation.
Yes, you have to change your situation first.
Yes.
Na unaichange vipi situation yako? Through your mind.
Mind.
Kwa hiyo mindset yako, your nafsi, uchange, yani you have to believe kwamba I can do this. And you have to change your mind kwamba kitu fulani lazima kiwe, you have to, yes, you have to think positive, si ndio?
Yes. Possible. There is nothing like an impossible, eh? Si ndo ndio?
Yes, ndio. Kwa hiyo ili uweze kupata kitu fulani, yani there is no, yani kuna wale watu sawa, miracles zilikuwa kipindi hicho cha mitume, lakini kwa sasa hivi kwa dunia tuliyopo hakuna zile miracles za mitume ambazo tulikuwa tunazisoma, tunahadithiwa na ma scholars wengi.
Yes.
Sasa hivi ni kujaribu kwanza kufanya, you have to change your situation kwanza kwa kama it's either kama ni unaanza kujishughulisha, then Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho unakifanya ndo ataweka baraka.
Kheri zake na yeye. Na we believe kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kukupa kitu ambacho hakitakuwa na manufaa, eh?
Yes, yeah. Absolutely.
Like hata idea, Mwenyezi Mungu hawezi kukupa idea ambayo will take you nowhere. Si mimi siamini kwenye hivyo.
Kabisa.
Yaani mimi naamini kama kitu Mwenyezi Mungu amenipa labda ni wazo.
Anaweka hilo wazo kwenye akili yako ili liende
Kwa hata likifeli naamini mimi mwenyewe kuna sehemu nimefeli na ndio maana limefeli.
likafanikiwe. Yeah. Na ni kitu ambacho nataka kusema ni kwamba I think there is no failure, kwa sababu ukifanya jambo hata kama likifeli Tunu, sio sawa na mtu ambaye hakufanya kabisa.
Perfect.
Utakuwa na experience kwenye lile jambo. Wakati mwingine wewe ukitaka kuanza hautaanzia pale ambapo ulikuwa unaanza sifuri, ndio utaanzia sehemu nyingine, yani utaanzia hatua nyingine ya mbele zaidi.
Ilikuwa mara kwanza, yeah. Ya mbele, yani kama ulikuwa umejenga msingi ukaishia ukakaa miaka 10, ukija huwezi kuanza tena kujenga msingi, unakuja kuendelea kunyanyua nyuma.
Absolutely. Yes, hicho ndo ambacho nakiongelea, na watu wengi, vijana wengi sasa hivi bahati mbaya sana wamekaa wakisubiria miujiza kwenye majumba.
So
Kwenye miujiza.
Miujiza sasa hivi hamna, na mwaka wa 2026 tumekubaliana kwamba kila mtu ajipambanie.
Afanye kazi na Mwenyezi Mungu atakupa baraka kwenye kila unachokifanya, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehma na ana huruma na ana notice kila jitihada ambayo mtu anaifanya.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo tufanye kazi vijana.
Ya Mwenyezi Mungu, anasema Mwenyezi Mungu anajua na nyinyi hamjui. Mwenyezi Mungu anaona kila kitu, lakini pia sehemu nyingine the best Mwenyezi Mungu anasema ud'uni astajibu lakum, niombeni na mimi nitawajibu. So we don't believe in impossibilities. Hakuna impossible. Chochote ambacho unamwomba Mwenyezi Mungu atakupa, na wanasema there is no rejection kwenye prayers.
Absolutely.
Mwenyezi Mungu hakatai dua ya mtu yeyote.
Kuna namna tatu ambazo Mwenyezi Mungu anajibu dua. Kuna namna ya kwanza, anakujibu dua yako, sawa. Kuna namna nyingine atakusubirisha, na kama atakusubirisha that means atakujibu, si ndio? Kwa ile perfect time ambayo Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe anahisi kabisa this is the perfect time naweza nikamjibu huyu mtu dua yake, si ndio? Na Mwenyezi Mungu anajua hitaji lako. Yaani wewe unaweza ukawa desperate na kusubiria majibu kwa wakati huo, lakini Mwenyezi Mungu anajua hitaji lako zaidi kuliko hata wewe ambavyo unahisi kwamba unataka nini, kwa sababu kuna kipindi ambacho binadamu huko kwenye maisha hujui unataka nini. Umeshakutana na hiyo hali? Hujui unataka nini, like yani hujui, unamwambia Mwenyezi Mungu kama Mwenyezi Mungu, okay, ushawahi kusurrender
Au Rabbi inni lima anzalta ilayya min khairi faqir, chochote kile ambacho utanipa.
chochote? Ushawahi kusurrender? Ushawahi fika kwenye situation kwenye maisha yako ukasurrender, ukasema kwamba Mwenyezi Mungu, sasa mimi
Yes, fanya unavyoweza wewe. So I will give you a story. Mimi nimewahi kuwa kwenye situation ambayo ilinilazimu, yaani sijawahi kuomba. I really believe in tahajjud.
Okay.
Sijawahi kusimama tahajjud alafu Mwenyezi Mungu asinijibu.
Mashallah, mashallah, tabarak.
Huko nyuma kote. Kwa hiyo kila nikiomba, yani nikiona tu jambo langu ni gumu, I will just go to the tahajjud, nitasimama usiku, nitaomba Mwenyezi Mungu, nitamwambia Mwenyezi Mungu nataka moja mbili tatu. And alhamdulillah, kila nilichokuwa nakiomba nilikuwa na yani majibu yake, yani majibu yangu yote yalikuwa yanapatikana kwenye tahajjud. But it happened in a situation ambayo Allahu Akbar, nilispend takribani miezi 7.
Subhanallah.
Miezi 7 kila siku naamka usiku consecutively. Hata siku ambazo nilikuwa sina uwezo wa kuswali, nilikuwa naamka, nasoma, nafanya adhkari, naomba dua, nalala. Lakini I'm here to tell you, wallahi, ile dua ambayo nilikuwa naiomba haikujibiwa. Na sitaki kusema kwamba no, kwa kibinadamu mwanzoni nilikuwa naona kama sasa yani ni kama vile Mwenyezi Mungu amenitenga, kwa sababu mimi yani sijawahi ku experience niombe dua with sincerity, yes, afu nisijibiwe.
It's okay to feel that. It's okay to feel that. Yeah.
So nikahisi kama vile Mwenyezi Mungu hakunijibu ile dua. Yani sasa nimeswali 7 months consecutively, hamna siku hata hii moja niliacha kuamka tahajjud, Mwenyezi Mungu shahidi. Lakini sikujibiwa. Nilivyokuwa sikujibiwa, I felt bad. Nikasema, yani hiyo siku ni ya mwisho, nikasema Mwenyezi Mungu, sasa I'm done with this prayer. Sitaomba tena hichi kitu kwa sababu maybe unasubiri muda fulani sahihi.
Umesurrender. Yeah.
Sasa hapo baada ya kuwa nimeshanungunika, nimeshafika mwisho, nikasarenda, nikamwachia Mwenyezi Mungu.
Yeah.
And alhamdulillah mpaka leo bado sijajibiwa hiyo dua. Bado sijajibiwa hiyo dua. But I'm hoping for the best and I really have that full trust in Allah. Na nimemwachia yeye na ninaamini tu soon or later he will make it.
Yes. Kuna tunaambiwa kwamba siku ambayo tuta on the day of judgment, si ndio?
Yeah.
Siku tukisha, yes, the hereafter, tukifika huko tukiona zile dua zetu, the prayers ambazo hazijakuwa answered, si ndio?
Shafuliwa. Hazijakuwa unanswered, yeah.
Tutatamani kwamba tungefanya dua nyingi sana au tungeswali dua, tungefanya ibada nyingi sana ambazo au tungeomba dua nyingi sana ambazo Mwenyezi Mungu asingetujibu, alafu tukaenda yes.
Zisijibiwe. Akatujibu kwenye on the day of judgment. Oh, mashallah, that's the beauty of Islam jamani.
Sasa you can imagine.
Imagine kwamba kwa hiyo kuna namna nyingi ambazo Mwenyezi Mungu atajibu dua zetu. Kwa hiyo mimi nimejifunza kwamba nisipojibiwa dua yangu hapa leo, Allah atanijibu.
Allah atakujibu akhera.
Na atanijibu, yani Mwenyezi Mungu haachi kujibu. Atakujibu, it's either atakupa exactly kile kitu ulichokiomba kwa muda ule ule ambao ulikuwa umeuomba wewe, au anaweza, yes, au anaweza akakusubirisha akakupa baada hata ya miaka 10, au anaweza akakujibu siku ya mwisho, au anaweza akareplace au akakujibu ile dua yako kwa kitu kingine bora zaidi ambacho hukumuomba.
What you want. Yeah. Kama nilivyokuwa nimezoea mimi. Yes, of course. Kama ni hivyo sasa mimi, as you said, kama we are always learning, mimi sikuwa najua kwamba kumbe Mwenyezi Mungu asivyonijibu hapa atakuja kunijibu akhera.
Yes, atakuja.
So if that's so, that's kwa sababu
Yani just make a lot of dua. Yani fanya sana dua, kwa sababu hata zisipojibiwa hapa
zitaenda kujibiwa baadaye. So that was my biggest, yani my biggest test.
on the day of judgment,
Kwa kama ni hivyo, let it be my test, then Mwenyezi Mungu atakuja kunireward baadaye.
yani Mwenyezi Mungu, yes. Yes, Mwenyezi Mungu hakufanyi uombe dua bure. Sawa?
Yes.
Hakufanyi, yani all the sleepless night, yani haziwezi kuwa bure kabisa. Yani kwamba wewe uliamka, ukakaa, ukafanya ibada, ukalia, ukamwomba Mwenyezi Mungu, basi tu alafu Mwenyezi Mungu akutizame hivi akuache. Hapana, Mwenyezi Mungu ni mkarimu sana.
Alhamdulillah for this.
Mwenyezi Mungu ni mkarimu sana. Yani hauwezi kuamka usiku ukaacha usingizi in the midst of the night, ukaamka, ukaenda ukaoga, ukatia udhu wako, ukaacha ule usingizi wako, ukakaa chini ukamwomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nina jambo langu hili, nina 1 2 3, nina hizi XYZ, ya Rabbi naomba uni, alafu Mwenyezi Mungu akutizame tu alafu akuache?
Watu wamelala.
Hapana.
Hamna mkono unaoenda ukarudi bila.
Mwenyezi Mungu ni yeah.
Anyway, Mwenyezi Mungu atatujibu kwa baadaye, alhamdulillah.
Mwenyezi Mungu ni yeah, asipokujibu hapa duniani atakujibu kesho akhera.
Amin ya Rabbi, amin.
Yes, na ndo siku ambayo sisi tunategemea. Hakuna mtu asiyejua uzito wa hiyo siku. Kwa hiyo kila mtu anatamani hiyo siku itakapofika, amali zake zile nzuri ziwe hapa juu.
Zizidishwe.
Yes, ziwe hapa juu. Na hizi
May Allah make it easy for us all, kwa sababu we are not perfect, we are always trying, tunakosea.
Amina, amina, yeah. Absolutely. Yeah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa.
Yes, but alhamdulillah. And
So ulikuwa unamchagua Hajar, si ndio?
Nilikuwa namchagua Hajar kusema kweli. So ametawakul, lakini mwisho wa siku pale tunaona kabisa kwamba yani hakuna kukata tamaa, lakini pia efforts matter. Kwa the more unaweka effort kwenye vitu vyako, ndivyo Mwenyezi Mungu anavyokufanyia wepesi.
Yeah. Do you think wanawake kama Khadija wako sasa hivi kwenye dunia ambayo tulio?
Wapo, trust me, wapo wanawake kama Khadija, the woman ambaye yuko emotionally and financially support to the husband, wapo, but
Do you think wanaume wa sasa hivi they deserve wanawake kama Khadija?
ndo nilikuwa naendelea na hiyo basi. Sasa unajua kwa sababu gani? The world is too scary. Unaweza ukasema mimi I want to make life with my husband, sijui unaelewa, lakini hiyo sasa it's not part of Islam.
Yeah.
Sijai kusikia kwa kitu kwenye Islam, lakini nimesikia kwa part kwenye hiyo, kwenye experience zangu za kawaida, lakini pia kwenye stories za watu wanasema kwamba mwanaume anaweza kuvumilia kukaa na mwanamke ambaye sio wa ndoto zake ikiwa hana pesa, lakini mwanaume akishapata pesa he will always ataenda kumtafuta mwanamke wa ndoto zake. So mimi Abduli naweza nikakuvumilia wewe Shani kwa sababu mimi bado sijafikia kwenye climax yangu, ama kuna vitu vyangu bado havijakaa sawa, kwa sababu wewe unaweza kunivumilia mimi na hali yangu nilokuwa nayo, unaweza kuwa na mimi. Lakini mimi Abduli nikishajipata, yani nikishaweka maisha yangu on standard, siwezi kuwa na wewe Shani kwa sababu mimi ndoto yangu ni nani? Ni Tunu. So nitakuacha wewe, nitaenda kwa Tunu, or I will just keep you on a toxic relationship. Lakini wanawake kama Khadija, mimi niamini, wapo, they are trying.
Okay. Kwa hiyo
Sio kama Bi Khadija exactly, kwa sababu Bi Khadija ni best of the best, lakini mtu ambaye anaweza kumsupport mume wake kwenye kazi zake, kwenye financially, akastiri familia hata kama mume hana kitu.
yeah.
Hao wanawake wapo na mimi nimewaona, alhamdulillah.
Okay. Na lakini pia unavyosema Tunu, wanaume wa kwa unawashauri nini wanawake ambao wako na kina Abduli sasa?
Wako na kina Abduli ambao wao kipindi ambacho wanafanya kazi, wana level up maisha yao, na wewe kama mwanamke uko hapa ni mama tayari nyumbani, huna ambacho unafanya, huna shughuli yoyote ambayo unafanya, unamsubiria Abduli wako atafute.
Atafute kila kitu.
Yes, unawashauri nini wanawake kama hao?
Currently dunia imebadilika, so as a Muslim woman dunia imebadilika.
As a Muslim.
To be honest, a place for a Muslim woman is a home.
Yeah, absolutely.
Yani na ndio, yes.
Na wote tunatamani kila hivi, nilikuwa najiuliza ni mimi peke yangu ambaye natamani kwamba nipate mwanaume ambaye kila kitu niwe.
That's the nature. Anakupa kila kitu, you just stay at home and yuko tu calm, si ndio?
Yes. Yeah.
Hiyo ni woman nature, asili ya mwanamke. Sio mwanamke, sio asili yake kupambana, lakini yani mwanamke alifaa. Unajua kwa nini sasa hivi tuna matatizo mengi ya familia, watoto, upbringing? Ni kwa sababu women, we don't have a time ya kukaa na watoto.
Yeah.
Lakini kwa context ambayo tunayo sisi kwenye karne yetu, sio pia karne ambayo ya wewe mwanamke kukaa nyumbani. Kwa sababu gani? You can choose to stay at home, lakini men will humble you one day. Trust me. Men will humble you kwa sababu, to be honest, it feels so much better being a housewife, unakaa nyumbani, unamhudumia mume wako.
Yeah, absolutely. Na tuambie tu wanaume kwamba sisi wanawake tunapenda, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo katuumba hivyo, ni nature ya mwanamke kwamba yes,
Kupambana sio sehemu yetu. Yaani kuna muda ukitoka kupambana ukirudi unasema mimi ni mwanamke au ni mwanaume, ninapambana sana. Yaani unapambana sana, kuna muda it feels so good kukaa nyumbani kuangalia watoto wako, unamwangalia mtoto wako amefanya hivi, umefanya hivi.
absolutely. Na nafikiri kwamba nachofikiri ni kwamba Mwenyezi Mungu yani alikuwa hakukosea kutuumba hivyo kwa nature hiyo kwamba mwanamke awe msaidizi wa mwanaume na mwanamke sehemu yake ni nyumbani, si ndio?
Mwenyezi Mungu hajakosea. Awe msaidizi na jukumu lake ni malezi.
Kwa sababu mwanamke anasawazisha mazingira, yani mwanamke kazi yake kubwa ni kusawazisha mazingira.
Kuharmonize.
Yes.
Yes. Na hawezi kuharmonize.
Kwa hiyo kama mwanamke atatoka, atachukua majukumu ya mwanaume, alafu arudi nyumbani, avae tena lile, itakuwa ni ngumu kuvaa lile jukumu lake halisi, kwa sababu tayari kuna part ya huyo mwanamke inafanya majukumu ambayo sasa sio ya kwake, na
Yeah, sio rahisi. Masculine.
yani itamdrain sana energy yake, itamchosha kwa sababu na atashindwa kufanya yale majukumu yake vizuri, na mwisho wa siku unakuta kuna divorce nyingi sana unfortunately.
Itakuchosha sana.
Na ndio maana tunaambiwa kwamba sijui ni kwa nini divorce za inatakiwa iwe topic ya siku nyingine kwamba kwa nini Muslims divorce za Waislamu ni nyingi kuliko divorce za, yeah, kwa sababu
Yeah, of course. Divorce rate. Unajua ushasikia kwamba in Dar es Salaam tu kwa siku moja wanaachana watu zaidi ya 300 sijui na ngapi.
divorce za madhehebu mengine. Ukiachana tu na hivyo, most of watu ambao wanakuwa divorced ni Muslim, kwa sababu inachukuliwa kwamba ndoa zetu ni nyepesi ya of which hiyo inatakiwa iwe ni mada nyingine ya siku nyingine kwa sababu ya upana wake na ukubwa wake.
Muslims. Okay. Hazidumugi. Wanaweza tu kuwaona asubuhi, jioni wameachana. People saying that. We'll come to speak about that. Yes, so I was trying to say kwamba dunia sasa hivi sio, it's okay mwanamke kukaa nyumbani, lakini mimi kitu ambacho naweza nikamshauri binti wa Kiislamu, first, kabla hujaenda kwenye ndoa, learn the Islam, soma dini vizuri, jua dini, jua haki za mwanamke, jua pia wajibu wa mwanamke. Ukishajua haki za mwanamke kwa mume wake, na wewe ukishajua wajibu wako kwa mume wako, hiyo itakuwa ni rahisi sana hata kwenye hiyo ndoa, kwa sababu trust me that, kwa sababu if kama hujui kabisa, kama haujui wajibu wako na haki zako, wanaume watatumia dini, the same same dini kukuumiza.
Sidhani Tunu. Tunasoma tuko pale darasa na wanawake wengi ambao ni wameolewa, si ndio?
Married, yes.
Ni kusema kweli, wanawake ambao tuko nao pale ni wanawake ambao wanajua kwanza wanajua dini vizuri, ya mashallah mashallah, alhamdulillah, wanajua dini vizuri sana.
Wanajua dini, mashallah, Allahumma barik.
Kwa hiyo lakini unfortunately wanaume wao, waume zao ambao wanaishi nao nyumbani imekuwa ni tofauti sana.
The problem.
Kwa hiyo wewe kujua, mwanamke kujua dini peke yake Haitoshi kulinda hiyo ndoa au kuto kusababisha ndoa nyingi kuvunjika. Nafikiri hiyo ndoa ni role ambayo inatakiwa iwe played na mwanamke na mwanaume, na kila mtu ashike nafasi yake vizuri.
Yeah, watu wote.
Kwa hiyo nafikiri sio wanawake peke yake, lakini pia wanaume, kwa sababu tuna mifano hai mingi. Kuna wanaume ambao wanajua dini vizuri
Tofautisha, no, usiseme kujua dini. No, kuna tofauti kati ya dini, kujua dini na kuishi dini. Those are two things, yani hivyo ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa unajua dini lakini wewe hauishi dini, si unaelewa? Ama unaweza ukawa, sio nisemaje, unaweza kuwa unajua dini lakini huna hofu ya Mungu. Mtu yoyote mwenye hofu ya Mungu kabisa ndani yako yaani unajua kuna kile kitu huwezi fanya kwa nafsi yako, kwa sababu sio kwa sababu unaogopa dunia, lakini kwa sababu unaogopa.
na wengi wengi sana dunia hii ndio, na wengi hatuishi hiyo dini, hatuishi hiyo dini, na imekuwa ni rahisi sana wanaume kuwaingiza wanawake kwenye huo mtego wa ndoa, kwa sababu at the first time ukimwona mtu ile nani ile appearance yake ya mwanzo, yes, mashallah, hata yes, anaswali, anafunga, all the obligation anafanya.
Tunajua dini lakini hatuna hofu ya Mungu, hatuishi. Yes. Mashallah, sema huyu, yani huyu ndo mwenyewe, mashallah, anaswali, anasoma dini vizuri, anasoma kwa sababu mfano mimi my biggest weakness for a man, akisoma Qur'ani tu vizuri nasema ah, huyu ndo mwenyewe, usi anafaa kuwa baba watoto. Anafaa kuwa baba watoto, lakini kumbe anaweza akawa anasoma Qur'ani vizuri, lakini yaani shida hapa ni hofu ya Mungu.
Haishi, yeah.
Kuna mtu hajui dini, anajua dini kidogo tu kidogo tu, lakini ana hofu ya Mungu, na mtu mwenye hofu ya Mungu hawezi kumfanyia mwanamke ubaya.
Yes, na ndio maana mimi nimewasikia wasichana wengi sana wakisema kwamba ni bora nikaolewa na mwanaume asiyejua dini kabisa kuliko hawa wanaojua dini, kwa sababu wengi wao watu wanaenda kwenye ndoa with expectation. Sawa, anakuchagua wewe kwa kila mtu ana standards zake za kumchagua mke, si ndio?
Yes.
Mimi Tunu leo nimechagua mume, si ndio? Nimemchagua Abduli awe mume wangu.
Leo tuko na Abduli tu.
Yes.
Yaani Abduli tu naye.
Yeah. Nimechagua Abduli leo awe mume wangu, si ndio? Nina vitu ambavyo nina values zangu, yes, ambazo nimezingatia kwenye kumchagua huyo Abduli.
Qualities.
Kigezo cha kwanza ni dini. Kumbuka huyo Abdul, mimi sijaishi naye Abdul, nimekutana naye Abdul, lakini nimemuona yuko katika mazingira, yes, nimemkuta yuko Abdul kwenye mazingira ya dini, anaswali, yani vile vitu muhimu ambavyo vinaonekana unaviona kwenye maisha yake.
Na wewe una malezi yako na Abduli ana malezi yake.
Kumbe Abduli haishi dini yake, hana ile hofu ya Mwenyezi Mungu. Lakini leo nimekutana na Jamal. Jamal yeye mashallah haswali, lakini mashallah ni yes, Muislam tu, jina lake Jamal, lakini ana ile hofu ya Mwenyezi Mungu.
Muislamu Jamali. Yes.
Kwa hiyo nafikiri inafanya wasichana wengi waseme kwamba oh, mimi natamani hata niolewe na mwanaume ambaye ni bora mwanaume ambaye asiyekuwa na dini kuliko mwanaume ambaye ana
Kwa sababu ya hizo scenarios.
mtu anakwambia hao watu ambao wanajifanya mashehe.
Mashehe hawa hamna kitu. Ni kwa sababu lakini pia wamewafanyia watu, yani wamewafanyia watu vitu
Na ni kweli na ni kweli kuna watu ambao wamesha experience maisha na hao mashehe,
ambayo haiwezekani. Unaona kabisa mbona huyu kama sio shehe.
ndio wamesha experience, ndio yani mtu anakufanyia vitu mpaka unaanza kuquestion ibada zake.
Unasema hivi huyu kweli anaswali huyu?
Unaona, mpaka unafikia hatua unaanza kujiuliza kwamba why is he praying?
Unatamani umwambie wewe sio unaswali.
Why are you fasting?
And that's una hiyo pia ni ngumu sana kumwaminisha. Kwa mfano wewe uolewe na Abduli ambaye Abduli ni shehe ameshika dini, ni ngumu sana kuambia watu kwa sababu jamii unakumbuka kuna muda tulikuwa tunaongea,
Tayari imesha kuna jinsi amejipicture huko nje.
nilikuwa nakwambia kwamba sisi we are all to selective sinners.
Yeah.
Tunasema mimi I choose like mimi bwana I don't wear proper stara, lakini wewe dhambi yako ambayo unaona wewe huwezi kutoka nje bila hijabu nzuri, lakini you don't pray and maybe you don't pray on time or you don't pray exactly, lakini wewe unasema hey, hivi nyewe mmemwona Tunu havaji stara yule, hajistiri, ila unasahau kwamba wewe dhambi yako kubwa ni nini?
Hijab, yeah. Hijab, yeah.
Hauswali, lakini unaona kutoswali is okay for you, lakini mimi kutovaa stara ni vibaya kwangu, lakini mimi 24/7 mimi labda na swali swala zangu zote on time, I pray tahajjud, nafanya adhkari, nafanya sijui sunna prayers zote nafanya, nafunga Jumatatu na Alhamisi.
Uswali lakini unavaa, yeah.
Tatizo langu ni hilo moja.
Yeah.
Haya mambo ndo yanafanya sisi jamii inakuja kwenye conclusion ya judging, wakati sisi sio majudges.
Absolutely.
Wewe utajuaje nafsi yangu mimi? Kwa ndo hicho kitu, lakini jamii imeamini kwamba yani ikiona kwamba wewe labda umedress hivi, mashallah, Allahumma barik, umevaa himari yako nzuri, una huyu ndo
Yes, kwa hiyo nafikiri kikubwa kwenye kufanya selection pia ya watu, jambo kubwa zaidi la kufanya ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu.
ya istikhara jamani.
Lakini pia unaweza ukamshirikisha Mwenyezi Mungu na mambo yakaenda.
Na bado mimi zamani nilikuwa nasema kwamba mtu atakuja kukufundisha, if you are not learning atakufundisha Mwenyezi Mungu atatafuta namna mpaka tena mpaka na tena, yeah, mpaka ujifunze.
Yes. Tena atarudi tena na tena.
Bila hivyo it won't be easy. So yes, mimi nilichojifunza leo kutoka kwa dada Shani, yeye ni kama Aisha. Na kwa sababu gani? Yeye anapenda sana kujifunza, lakini pia nashukuru amerecognize kwamba Khadija was the best of the best.
Yeah, Asia pia.
Kumsaidia mume wako financially, emotionally is not easy.
Yeah. Tuwasapoti waume zao kwa sababu sisi bado hatujaona.
Waume zetu na sisi tutapata inshallah.
Aha, lakini kwa sasa hivi tuwashauri wao kwanza kwamba jamani, kwa wanawake tujaribu kuiga mfano wa Bi Khadija,
This is the last Ramadan for us being unmarried. This is the Mashallah. Allahumma barik.
muwasapoti waume zenu, na sisi pia tukijaliwa,
Inshallah. This subiri. This is the last Ramadan for us to be unmarried. Hiyo signed.
amina amina, Mwenyezi Mungu anajibu dua na atakubali.
Tutaamka kila siku na wanasema maneno huumba. Si ndio wanasema hivyo, maneno huumba, na you get who you are.
Yes,
Unachokizungumza ndo akili yako itakapojitengeneza.
absolutely.
So sisi tunaamini hamna dua ambayo inakataliwa muda wa Ramadhani, eh? Kwa hiyo tutaomba hiyo na Mwenyezi Mungu atatupa the best to us, watu ambao tutaendana nao to our characters, na tunaomba pia Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi na sisi tuwe
Yes, amina amina. Na nyinyi mliopo kwenye ndoa, Allah subhanahu wa ta'ala awafanyie wepesi na mkawe wanawake bora kama kina Khadija, kina Asia.
Allahumma amin. Amin ya Rabb. Yeah, Asia, she was the best.
Asia lakini hakuwa the best.
No, she was the best. Like yeye alikuwa amesimama kwenye, alikuwa ni mwanamke ambaye amesimama kwenye firm faith.
Ehe, ndio, kwa sababu pia ipo mifano, kuna wanawake huku, kuna wanaume huku duniani, astaghfirullah, lakini wapo, astaghfirullah, yes, naogopa kusema hivyo, lakini wapo wanaume kama
Ni mafirauni wa zama hizi. Yes. Yes, astaghfirullah, Mwenyezi Mungu atusamehe kama tutakuwa tumekosea, lakini wapo.
ehe, lakini kuna wanawake ambao wanawake ambao wake zao wako kama kina Asia. Kwa hiyo nyinyi wanawake ambao mko kama kina Asia na mnazijua siri za ndani kwenu kwamba mume wako ni kama Firaun.
Yes. Mwenyezi Mungu awape.
Astaghfirullah. Mwenyezi Mungu atusamehe. Mwenyezi Mungu awape courage, muwe na uvumilivu, muwe na subra kwenye ndoa zenu, as long as uko kwenye ndoa ambayo wote ni Waislamu, si ndio? Ndoa ambayo imekubalika.
And Allah will make it easy for them.
Yeah, Mwenyezi Mungu atawafanyia wepesi.
Na asivyowafanyia duniani tumekubaliana kwa yes, then akhira.
Na if not in this dunia, in the akhira, insha Allah,
Walal akhiratu khairu laka min alula. Na hakika yajayo ni mazuri kuliko yaliyopita.
kuliko yaliyopita. Na yaliyopita ni wapi?
Yani duniani. So tunapoenda ni akhira, and that will be best for us. Mimi I will always leave you with my favorite verse.
Kwa hiyo wewe ukiolewa utakuwa kama
Mimi tu ni hai, mimi
upendi Aisha. Upendi.
mimi napenda kupendwa. It feels good, eh? Kupendwa, and like my husband.
Kwa hiyo utakuwa, kwa hiyo tunakubaliana wote kwamba ni Aisha.
Everywhere anasema, nakwambia dada Shani usinipigie simu niko na my husband.
Sije ukafanya hivyo.
Nakwambia usinipigie niko na my husband.
Usije.
Yeah, it feels good.
Yeah, lakini it feels good kwa sababu mimi najifunza pale darasa.
Yes.
Unatakiwa pia uje darasa.
Nitakuja, nitakuja.
Najifunza pale darasa. Unajua tukishamaliza darasa ile time ya magharibi, mtu anakwambia au unamuuliza mtu leo utakuja kuswali tarawih, unasikia no no no, sijampikia mume wangu.
Mashallah, mashallah.
Unamuuliza mtu tuswali isha hapa hapa ndo tuondoke nyumbani. No no no, sijampikia mume wangu afu sijamwaga mume.
Sijawahi.
Unamwambia karibu nyumbani, njoo nyumbani, unasikia? Njoo nyumbani kwangu, karibu.
Mpaka nimwage mume wangu.
Mpaka nimwage, ampikie mume wake, au anakuambia hivi, ongea kwanza na mume wangu.
Mashallah, mashallah.
Yani
Being someone's wife, kila kitu na mimi subiri nikiolewa kila kitu nakuwa nakwambia dada mume wangu.
lakini unajua sio story eh? Kila mwanamke ambaye tunasoma naye pale darasa, ukimwalika nyumbani kwako, Haji nyumbani kwako mpaka aongee na mume wake, aongee na wewe kwenye simu kwamba halo, mimi Shani, nilikuwa naomba nimchukue mkeo mara moja aje.
Amuone mume. Mashallah, mashallah. Tuna moja mbili tatu eh.
Yes, tuna kikao, kuna 1 2 3, ndo mume mnamaliza saa ngapi? Wanawake wote wada
And trust me, those men are bring the best kwenye ndoa zao. Trust me.
kabisa. Si ingekuwa kabisa.
Trust me. Ah, hiyo haiji coincidence. Yani kama tu ameamua niseme tu mimi naenda kwa mume wangu. No, no, no. Lazima huyo mwanaume pia atakuwa anamtreat mke wake vizuri, kwa sababu unasemaga the more you treat a woman good, yani ukimpa mwanamke sufuria atakupikia chakula.
Hapana, ya mume bora ya
Unachompa yeye yeah, anakiongeza mara mbili yake. Kwa hiyo kama angekuwa anamfanyia ubaya, na wao pia angekuwa wabaya. Kwa Mwenyezi Mungu awadumishe na
kweli. Na pia kama mumeo ni mtu, yani hakuna binadamu aliyekamilika.
yes.
Kama mumeo pia si mtu mzuri sana, ana mambo yake ambayo yanakukera, yanakuudhi, ni ana kadhia nyingi sana, usimfanyie ubaya, mwombee dua, na wewe jitahidi kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu na umuombe Mwenyezi Mungu amuongoe, kwa sababu Mwenyezi Mungu anaweza kubadilisha hali yoyote ile kwa kitendo cha kufumba tu na kufumbua jicho.
Amin ya Rabbi. Kun fayakun. Yes, bye bye. Walal akhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yutika rabbuka fatarda.
Minal ula wala saufa yutika rabbuka fatarda.
Na Mola wako mlezi atakupa mpaka utaridhika. Asipokupa duniani atakupa akhira inshallah.
Akhira.
Next time.